Katika hii dunia? Katika Waebrania ile sura ya 9 na ule mstari wa 27. Waebrania sura ya 9 na ule mstari wa 27, nisome msikie maandiko hapo yanasemaje. Na kama vile watu wanavyowekewa kufa mara moja, na baada ya kufa ni hukumu. Unaona, baada ya kufa ni hukumu. Wao siku ukifa, Mungu ataenda kuangalia maisha yako wewe. Umeishi ni mzinzi, umeishi ni mlevi, umeishi ni shoga, umeishi unafanya usagaji, unafanya ulawiti. Baada ya kufa utahukumiwa kwenda motoni. Unajua kuna wengi wanaodanganya, mpokee Yesu ubarikiwe, ujenge nyumba. Hivi ukimpokea Yesu, msifikiri kwamba Yesu hata ukishampokea basi ndio vitu vingine uzidi kuwa mtu ovyo ovyo. Lazima uache dhambi. Anayetenda dhambi baada ya kufa hawezi kwenda mbinguni, na dhambi ni kuliasi neno. Wewe kama ni mzinzi, mzinzi unakuta una mume wako, unamwacha mume wako, unakwenda kutembea na wake za watu wengine, wewe ni mzinzi. Mwasherati, kijana hujaoa, unakula kademu pembeni kwamba huyu ni ex wangu. Baada ya kufa unakwenda motoni, kwa sababu wewe ni kama mwizi. Unamchukua binti wa mtu, hauna kibali cha wazazi wake, wewe ni mwizi. Katika ile Wakorintho wa kwanza ile sura ya 6 na ule mstari wa 9, hapo maandiko yanasema hivi:
Tunawaletea habari njema jamani.
au hamjui ya kuwa wadhalimu hawataurithi ufalme wa Mungu? Msidanganyike, waasherati hawataurithi ufalme wa Mungu, wala waabudu sanamu, wala wazinzi, wala wafiraji, wala walawiti, wala wevi, wala watamanio, wala watukanaji, wala walevi, wala wanyang'anyi. Je, wewe sio mtukanaji? Wewe sio mzinzi? Wewe sio mwasherati? Sasa hivi ukifa, baada ya kufa sasa hivi utakwenda wapi wewe? Na wengine siku hizi Mungu amekuumba ni mweusi, unasema wewe Mungu nilikosea, na kwaje mweusi? Unachukua dawa, unachukua ngozi, unakuwa mwekundu kama papai. Baada ya kufa unakwenda motoni. Mungu ulisahau kuniumba. Hivi hizi nywele zangu mimi za kipilipili, mbona wazungu ni nywele zao ni ndefu zinafika mpaka mgongoni? Wewe Mungu nilikosea. Sasa unachukua wigi unavaa kichwani, maana yake unamtukana Mungu aliyekuumba, kwamba Mungu nilikosea kunitengeneza. Ndio maana siku hizi wengi wanachukua masindano, wanatoa makalio kwamba Mungu, makalio yangu haya ni madogo, ngoja niongezee ya kwangu. Unachoma sindano, makalio yanaongezeka, maana yake wewe unamtukana Mungu aliyekuumba. Mungu ana hasira, baada ya kufa wengi wanakwenda motoni. Msidanganywe eti sisi kanisa letu haina shida, tunaruhusiwa kabisa. Mchungaji hana mbingu, padri hana mbingu, askofu hana mbingu, nabii hana mbingu, mwenye mbingu ni Yesu peke yake, kwa sababu baada ya kufa Mungu huangalia neno. Msikilize vizuri, huu ujumbe unakwenda kwa hukumu. Watu wanaingia makanisani kama kahaba. Anayekwenda msikitini, anayekwenda baa, anayekwenda kanisani, unakuta wengi wana muonekano mmoja. Lazima atofautishe kahaba na mtu aliyeokoka. Unavaa nguo za uchiuchi, unavaa vimini, mapaja yako nje, wewe ni malaya, wewe ni kahaba. Hakuna kahaba anayeweza kuingia mbinguni. Hakuna mzinzi wala masherati wala malaya mwenye uwezo kwenda mbinguni. Anayeingia mbinguni ni mtakatifu, anayevaa kama watu ambao waliookoka. Kuokoka sio kuonyesha mapaja wazi. Kuokoka sio kumtukana Mungu. Wengi wanamtukana Mungu. Sikiliza maandiko yako hapa katika hiyo Warumi sura ya 9 na ule mstari wa 20, maandiko yanasema hivi.
Kwani injili ya moto hii? Injili ya moto hii.
Warumi sura ya 9 na ule mstari wa 20.
Mimi nimeshindwa kuipiga mimi za kwangu.
La sivyo, e binadamu, wewe u nani umjibuye Mungu? Je, kitu kilichoumbwa kimwambie yeye aliyekiumba, kwa nini kuniumba hivi? Kwamba Mungu umeniumba hivi hivi na nywele za namna hii, Mungu umeniumba hivi, kwa nini umeniumba hivi? Kwa nini? Kwa nini mimi niko namna hii? Unachukua vidonge unakunywa, uwe mweupe sana. Unachukua nywele zile za wazungu unavaa. Wewe hauna tofauti na shetani, maana shetani ndiye anayetaka muone sura yake yeye. Wana wa Mungu wana sura ya Mungu. Wana wa Mungu hawezi kujibadilisha. Mimi ni mwanaume, leo ningevaa sketi mngesema huyu ni shoga, si ndio? Mimi ni mhubiri hapa, ningevaa sketi hapa mngesema shoga leo kaingia hapa. Lakini wanawake wanavaa suruali. Lengo ni kwamba wawe kama wanaume. Ngoja niwaeleze, kule Amerika wanaume wanaolewa, wanawake wanaoa. Ndio maana wanaanza kuvaa suruali ili waanze kuwa wanaume, wasikubali kutawaliwa. Kama una suruali mwanamke, usidanganywe eti kuna suruali za kike. Hakuna suruali ya kike. Mbona hakuna sketi za wanaume? Nawauliza, mbona hamna sketi za wanaume? Suruali ukishaivaa wewe ni kahaba.
Na hamna kahaba anaweza kuingia mbinguni. Anayevaa suruali mwanamke huwezi kwenda mbinguni, maana wewe unajifanya mwanaume. Katika kitabu kile cha Kumbukumbu la Torati ile sura ya 22 na ule mstari wa 5, baada ya kufa unahukumiwa na neno. Ndio maana nimewaletea maandiko ili akawahukumu ninyi wenyewe. Unazivaa. Mwanamke asivae mavazi yampasayo mwanamume, wala mwanamume asivae mavazi yampasayo mwanamke, kwa maana kila afanyaye mambo hayo ni machukizo kwa Bwana Mungu wako. Unaona, leo mnunulia mke wako suruali anavaa nyumbani, tayari umeshamfanya kuwa msagaji, anakuwa kama mwanaume na yeye tayari roho ya usagaji iko ndani yake.
Oho.
Baada ya kufa wewe mume ule mnunulie suruali utaenda motoni.
Amen.
Msidanganywe eti kiziko suruali za wanawake, hamna kitu cha namna hiyo. Una suruali ndani yako, chukua moto, choma, unguza, hupaswi kumpa mwingine. Una mawigi nyumbani kwako, yachome moto. Yale mawigi shetani kaamua kuleta ili watu mwanze kuonekana vile ambavyo mko tofauti. Mungu hajakuumba hivyo. Mungu hajakuumba na wigi. Mungu alikuumba na nywele zako za kipilipili. Tena Mungu huwa anapenda Afrika anapoona una nywele za kipilipili, lakini wewe hujaridhika kwamba Mungu hamna, hizi nywele zangu sio nzuri, naona mimi hazinipendezi. Ndio maana kwenye Isaya ile sura ya 29 na ule mstari wa 16 Mungu hapa ameongea. Isaya sura ile ya 29 na ule mstari wa 16. Ninyi mnapindua mambo. Je, mfinyanzi ahesabiwe kuwa kama udongo, au kitu kilichoumbwa kimnena yeye aliyekiumba hakunifinyanga huyu? Au kitu alichokiumba Mungu kimnena yeye aliyekiumba, yeye hana ufahamu? Kwamba Mungu hauna ufahamu. Ndio maana wewe kwenye kuumba ulinifanya mimi nikawa na makalio madogo madogo. Sasa nakunywa dawa, naongeza sindano, wanafanya plastic surgery wengi, wanaongeza miili yao. Ndio maana baada ya kufa wewe ujue kabisa mbinguni huwezi kuingia, hata kama una dini. Wengi wanasikia mimi dini yangu. Dini haikupeleki mbinguni. Dini unaweza kuwa na dini na ukawa ni mzinzi tu, unaweza kuwa na dini na ukawa ni mlevi tu, unaweza kuwa na dini na ukawa ni shoga tu. Kwani mashoga hao hawana dini? Waulizeni wale mashoga wana dini zao. Dini haikusaidii wewe kwenda motoni au mbinguni. Dini ni mpango wa mwanadamu wa kumtafuta Mungu. Wengi wamemtafuta Mungu bado hawajamuona. Ndio maana bado wanaishi maisha ya uchafu, wanaishi maisha ya dhambi. Wewe kama ni mzinzi uko hapa, kama ni mlevi uko, unajijua. Kama unatukanaga watu unajijua. Kuna wengi mmejaa matusi mpaka watoto wenu nyumbani. Ukimwagia chumvi, leta chumvi kifulani chako umeshatukana. Wewe ujue kinywa chako anayekitawala ni shetani, na baada ya kufa unakwenda motoni. Hakuna mbingu ya watukanaji, hakuna mbingu ya watenda dhambi. Ndio maana nimewaletea injili ya toba na ondoleo la dhambi ili uweze kutubu. Maana ya kuokoka ni kuacha dhambi. Hakuna wokovu pasipo kuacha dhambi. Wanawake mnasuka suka hizi nywele, Mungu hajakusuka hizo nywele zako wewe, hamjajua madhara yake nyie. Mimi nawaeleza sio kwamba labda siwapendi, najua haya ninayoongea. Hamjui Mungu mpaka kunipa nafasi hii, amenionyesha vitu gani hamjui. Siwezi kuongea yote ambayo Mungu ananionyesha sijui, lakini mimi ninapokuambia kitu kwa makini sana. Mnasuka nywele ili ziwe kurefuka ziwe ndefu kama wenzenu wa magharibi. Kisa Afrika ni fupi, mnazifosi zirefuke, na maandiko yapo yamewakataza, lakini mnabisha. Unasomewa andiko lakini unasema ili hamna, ili hamna. Sikilizeni kwa makini sana. Sasa huu ujumbe umekuja kwako jioni ya leo. Hapa nimeongea mambo machache. Na hata wanaume kuvaa milegezo ni ushoga, wanaume kunyoa maviduku, kunyoa denge. Maandiko yanasema, unajua ngoja niwaeleze. Ngoja niwaeleze. Mimi nilikuwa naimba muziki ya Bongo Flava. Nilikuwa nafanya maisha mabaya sana, lakini Mungu kuna vitu vingi alivyonifunulia. Watu wa Mungu kuna namna wanavyotakiwa waonekane. Angalia mpaka kunyoa kwetu sisi, huwezi kushevu unavyotaka wewe.
Kuna mwinjilisti leo. Leo tuko na mwinjilisti.
Angalia mambo ya Walawi ile sura ya 19 na ule mstari wa 27.
Niko na mwinjilisti leo.
Pembeni zote tunamaliza, unaacha katikati. Hiyo ni minyoa ya mapepo. Anayefanya hivyo akifa hawezi kwenda mbinguni. Lakini sasa hivi unashangaa mtu anapiga kanda kanisani ana kiduku na denge. Huyo akifa haendi mbinguni. Muonekano wako unakuwa kama watu wa shetani. Kama ukifanya dhambi unakuwa ni mali ya shetani, na wana wa shetani hawezi kwenda mbinguni. Wewe kama ni mzinzi jua kabisa wewe ni mwana wa shetani. Kama ni muovu jua kwamba wewe ni mwana wa shetani. Usiseme kwamba wewe ni mtu wa Mungu. Mtu wa Mungu lazima akae mbali na dhambi. Katika ile waraka kwanza wa Yohana ile sura ya 3 na ule mstari wa 8, maandiko hapo yanasema, Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 na ule mstari wa 8. Atendaye dhambi ni wa Ibilisi, kwa kuwa Ibilisi hutenda dhambi tangu mwanzo. Kama umejaa maovu yote haya, jua wewe ni mali ya shetani. Hata ukifa sasa hivi mbingu haikujui, Mungu hakutambui, kwa sababu ndani yako umejaa uovu. Wale wadanganya umeokoka, hujaokoka. Uokoke upya leo. Kuokoka ni kutubu dhambi na kuziacha. Kama una nyumba ndogo, acha nyumba ndogo. Aliyeokoka hawezi kuwa wanawake wawili. Wewe unasikia dini yetu sisi inaturuhusu kuoa wanawake wawili. Hiyo dini ya wazinzi. Mke ni mmoja. Hawa alikuwa peke yake, Adamu alikuwa peke yake. Mungu hakusema eti Adamu uwe na kina Hawa wawili. Wewe ni uzinzi. Ukishaongeza wake zaidi ya moja, wewe ni mzinzi. Mungu angalie dini, hiyo dini sio Mungu. Mungu mwenye mbingu ni mke mmoja, mume mmoja. Mume ni kichwa, mke ni mwili. Umeongeza wawili, unazini. Hata kama uwe nani, unazini. Kaa kwenye hiyo dini, utakuja kubali baada ya kufa. Sasa haya maneno machache ambayo nimeongea hapa, hebu inamisha kichwa chako chini ujikague sasa hivi. Je, haya yote ambayo nimeongea hapa haujafanya hata kimoja? Ikitokea sasa hivi ukafa wewe ambao unasikia ujumbe, haya maneno Mungu ameleta kwako leo, amekujua, amekuona. Na una duka unauza vitu hivi, lazima uache kuuza vitu hivyo, kwa sababu kama unaviuza vitu hivyo, hata kama uvivai, unaenda kuwachafua watu wengine, unawaathiri watu wengine. Maanake hatia ile hukumu Mungu ataweka juu yako wewe unayeuzia vitu ambavyo haviruhusiwi kutumiwa kwenye miili ya watu, vinaua miili. Unajua sisi wa Afrika weusi sana, kwenye ngozi zetu tuna madini yanaitwa madini ya melanin. Ukichukua dawa ukachukua hii ngozi, umeua yale madini ambayo Mungu aliweka kwenye ngozi yako. Na wengi mko hapa kwenye miili yenu mmevaa vijiti wanawake, eti msibebe mimba. Wewe ni muuaji. Aliyevaa kijiti, aliyezuia mimba ni sawa sawa na yule aliyetoa mimba. Baada ya kufa unakwenda motoni. Baada ya ujumbe, ondoa vijiti wako. Mungu ashasema zaeni muongezeke mkajaze dunia, lakini nyie mnazuia mimba. Lengo la vijiti, wanawake wazidi kuwa malaya, watu wazidi kufanya uzinzi na kujiuza, wasione, wasipate ujauzito, wasiumbuke mbele za waume zao. Usifikiri wazungu wanawapenda. Vijiti, sindano za kuzuia mimba ni mpango wa shetani kuwafanya wanawake msiwazae watu wa Mungu. Mungu alikusudia uzae manabii, Mungu alikusudia uzae mitume, Mungu alikusudia uzae wachungaji. Umeweka vijiti, hawazaliwi. Wewe ni kama shetani, umezuia kazi ya Mungu. Wewe mama yako angeweka vijiti kwenye tumbo lako, wewe ungezaliwa wewe? Ungezaliwa wewe? Lakini mama yako hakuweka, alikuwa tukazaliwa. Ninyi siku hizi mnaweka ili mzidi kuwa wahuni. Baada ya toba na kutubu, lazima uondoe vijiti kwenye mwili wako, lazima uondoe uchafu ili mwambie Yesu nisamehe. Na wokovu ni kubadilika. Sasa hapa jikague sasa. Haya maneno hayako kwa mtu mwingine, ni wewe unayesikia haya maneno hapa sasa hivi. Jikague sasa. Mungu anasema na wewe. Huu ni wakati wa kutubu, wa kumwambia Yesu nisamehe, maana Mungu amekujua, amekuona. Hata ukifa sasa hivi huwezi kwenda mbinguni, na wanaokwenda mbinguni sio kama wewe ulivyo. Wanaokwenda mbinguni ni watu wanaokubali kutubu, kubadilika, kuacha na takataka za dunia. Sasa hapa nina kuongoza sala ya toba. Yeyote aliyekubali kutubu dhambi na kumaanisha kuziacha, hapa na kuongoza sala ya toba. Usinidanganye hapo, mimi nishaokoka tena, mimi nasali kanisa fulani, mbona bado hujaacha dhambi? Mbona bado masengenyo yanakutesa? Mbona bado uzinzi unafanya? Mbona bado ukiwa mtaani ni malaya tu, lakini kanisani unajifanya umeokoka? Wewe ni kahaba na hata ukifa unakwenda motoni. Mimi sikuletea ujumbe wa kuwapendeza eti mnipende. Mimi hata usiponipenda, neno la Mungu litasema lenyewe pale, maana Yesu Kristo anachukia uovu, Yesu anachukia dhambi. Mimi siko miongoni mwa watu ambao wanaopoteza watu, kwamba nikwambie kitu halafu nikufariji fariji unaenda mbinguni kumbe uendi. Mimi nakwambia ukweli, chagua moja. Sasa wewe uliyesikia maneno sasa, naenda kuongoza basari ya toba sasa hivi. Fuatisha maneno machache haya, na baada ya kutubu kubali kubadilika, achana kila kitu ambacho tumekisikia hapa. Fuatisha maneno machache haya ambayo nakwenda kuyaongea sasa, ujue kwamba ukifa utakwenda motoni usipotubu. Yesu anasema kwamba msipotubu mtaangamia na ninyi vivyo hivyo. Fuatisha maneno haya, jichunguze, jichunguze, usijibaraguze hapa ukajiona ni mtakatifu sana, kumbe ndani yako unajijua mambo unayofanya. Sasa sema, Bwana Yesu, asante kwa neno lako, nimelisikia, nimejipima, nimepungua. Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi, natubu dhambi zangu zote kwa kumaanisha kuziacha kabisa. Bwana Yesu, futa majina yangu katika vitabu vya hukumu na mauti, na uandike jina langu katika kitabu cha uzima wa milele. Namkataa shetani Na kazi zake zote na laana zake zote. Bwana Yesu nisamehe. Asante Bwana Yesu kwa kuwa umenisamehe na umenizaa mara ya pili katika jina la Yesu. Utakaa kimya, nitaomba kwa ajili yako. Baba, katika jina la Yesu Kristo, umenituma hapa eneo hili Bwana. Nimesema maneno yako watu hao wameyasikia. Wako waliotubu, Mungu anawajua, unasema kwamba bora mtu anayetubu Mungu anamsamehe. Baba, natia damu ya kufunika watu ambao waliotubu dhambi na kumaanisha kuziacha. Wako waliotubu Bwana, naachia damu yako Yesu wasamehe. Kama walifanya mabaya haya ambayo wameyasikia, hata mengine ambayo hawajawahi kusikia, Bwana Yesu wasamehe. Wape neema sasa ya kuacha uovu. Ninaachia damu ya Yesu ndani yao. Na kama kuna watu ambao shetani alifunga nafsi zao, akafunga afya zao, akafunga mioyo yao, naachia damu ya Yesu na moto uweze kutembea ndani yao, maana Mungu wewe umewaokoa sasa, umeweza kuwarehemu na kuwasamehe maovu yao. Bwana Yesu ape neema sasa ili waweze kushinda dhambi. Baba, nakushukuru, nimeomba hata baraka zako Mungu utaenda kuzigusa biashara zao, utaenda kufuta kila hatia ambayo shetani aliwaandikia watu hawa. Baba, nakushukuru, asante Mungu wetu mwenye nguvu. Baba, pokea utukufu, heshima na shukrani katika jina la Yesu. Tuseme amen.
Amen.
Hapa hatukuja kuomba sadaka, tumekuja kwa ajili ya nafsi zenu nyie. Maana wengi mnazoea kwamba mkiona watumishi mnaanza kuleta sadaka zenu hapa. Usilete sadaka yako hapo ukifikiri sisi hapa tuna njaa njaa. Sisi tumekuja kwa lengo la kuponya nafsi yako. Kama unamtolea sadaka Mungu, mtolee Mungu wewe mwenyewe ukiwa umeamua. Sio kwa desturi yetu watumishi hawa wanadai sadaka, hatuna mpango huo. Nafsi yako ndio ya muhimu. Ikienda motoni ni hasara